Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakithinki sana basi ni kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba mahusiano ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz yangetakiwa yaende mbali sana, yangetakiwa yaende far sana away, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa wale ni watu ambao walikuwa wakimechi sana, na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiendana sana, na Diamond Platnumz angekuwa ameokota sana dodo pindi tu pale ambapo angekuwa na Tanasha Donna Oketch. Lakini pia inasadikika na inaaminika kwamba Diamond Platnumz pia ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli walimpenda sana Tanasha Donna Oketch, lakini tu vilitokea visituation vya hapa na pale, basi yakalitokea mapangalanjiko fulani hivi, basi ndio hapo akaweza kuterminate kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Lakini bana, ukweli ni kwamba mtu kama Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitamani sana kuwa karibu sana na Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitamani sana kuto kuachana na Tanasha Donna Oketch, lakini tu zilitokea situation ambazo kusema za ukweli kila mmoja aliweza kutaka kuhandle, lakini wakashindwa kuzuia. Lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi wamekuwa wakilaumu sana kwa upande mmoja ni Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi wanaamini kabisa kama sio tamaa za Diamond Platnumz basi wangeweza kufika mbali sana kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ilikuwa inaonekana kila mmoja amekuwa akienjoy sana ule ukaribu wa mwenzake, na kila mmoja alikuwa amefiti na kila mmoja amekuwa wakimechi sana pamoja na kila kitu. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kila mmoja angeweza kuamini kwamba situation ambayo ilikuwa inatokea ni kwa Diamond Platnumz kuto kukubali kuhendo jina lake, kuto kutaka kwenda pamoja na jina lake, lakini pia na mahusiano yake. Aliendekeza sana Diamond Platnumz kuliko unasibu. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kilimfanya Diamond Platnumz kuweza kushindwa penzi lake yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch. Lakini kila mmoja angeweza kuamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mbonge moja la msichana, lakini pia ni bonge moja la binti ambaye kusema za ukweli kila mmoja angeweza kufurahi sana kama Diamond Platnumz angeweza kujituliza kwa Tanasha Donna Oketch, basi kusingeweza kuja kuwa na situation yoyote mbaya, bali wangeweza kufikia mpaka kwenda kuoana. So bwana, tamaa pekee lakini pia umaarufu ndio ambao siku zote umekuwa ukimponza sana Diamond Platnumz, hali ya kuwa sasa mpaka amesababisha mapenzi yake yeye na Tanasha Donna Oketch kutokwenda popote, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wangeweza kwenda mbali sana kama kusingekuwa na utofauti mwingi sana kati yake yeye na Tanasha Donna Oketch. Lakini kutokana na umaarufu, sifa ambazo anazo Diamond Platnumz siku zote amekuwa akifuata umaarufu wake, lakini pia tamaa zake, ndio maana siku zote ameonekana kama vile akiwa against na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana vitu vingi vimekuwa vikitokea kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na yeye hapo, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz angeweza kuvumilia vyovyote ama yale mapungufu madogo sana ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu at least pia Tanasha Donna Oketch amekuwa na advantages nyingi sana, ama amekuwa na mazuri mengi kuliko mabaya yake. So bwana, kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz ama kitu ambacho amekuwa akimconvince Diamond Platnumz Tanasha Donna Oketch aweze kurudi katika maisha yake sio kitu kibaya sana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa aina gani. So mtu yoyote yule angejaribu kufanya any situation ili mradi tu kuweza kumrudisha Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli wanaonekana kabisa kutulia, lakini pia wakielewa vitu gani ambavyo wamekuwa wakivifanya katika maisha, na ndio maana kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch at any situation, kwa sababu Tanasha Donna Oketch Ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wa tofauti sana na wamekuwa wakivutia sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana katika maisha ya kawaida, kwa sababu kila mtu amekuwa akimrespect Tanasha Donna Oketch kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiheshimika sana kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya. So bwana Tanasha Donna Oketch always amekuwaga mwanamke fulani hivi ambaye anaongeaga true, kwa sababu hauwezi kusema chochote kuhusiana na mahusiano, kwa sababu mahusiano yangeweza ama ungeweza wewe kuyaweka clear na ungeweza kuwa nayo karibu, lakini pia vile vile usingeweza kuwa nayo karibu. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho siku zote kila mmoja amekuwa akiamini juu ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kwamba anything can happen by the way, kama vile ambavyo Tanasha Donna Oketch mwenyewe pia anaamini kwa sababu kila kitu kinaweza kuja kwa sababu, na hauwezi tu wewe kuthinki kwamba kila kitu utakuwa na maamuzi nacho au kitakuwa exactly kama vile ambavyo wewe umepanga, lakini vitu vingine pia huweza kutokea wakati wewe unapanga hivi, basi vitu vyenyewe pia vinajipanga vile vile ambapo vimetaka yeye. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao anaamini kabisa kama kweli kutatokea mahusiano tena na Diamond Platnumz, wacha watu wasikilizie, muda utazungumza, time will tell us. So kwa mtu yoyote bwana, lazima tu angeelewa ama lazima tu angeweza kukumbuka, na pia asingeweza kufurahi, lakini pia nafsi ingeweza kumsuta kama angeweza kuachana na mtoto mzuri kama Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mtoto mzuri sana ambaye kusema za ukweli kila mmoja roho imekuwa ikimuuma kama vile amemwacha yeye, lakini hali ya kuwa pia Diamond Platnumz ndo ambaye alichezea shilingi chooni, lakini at the end of the day watu wengi wamekuwa wakilaumu sana kutokana na situation ambayo Diamond Platnumz ameweza kuifanya, kwa sababu kila mmoja ni kama vile alivutiwa sana na uzuri wa Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch for any means. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mdada ambaye amekuwa akipendwa sana na kila mtu, na kila mtu amekuwa akivutiwa sana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiishi, lakini vile ambavyo amekuwa akiact. So kila mmoja amekuwa akipenda sana. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umekipata kile kitu ambacho umekuwa ukikitarajia. So ni time yako hiyo hapo sasa ya kuanza kudrop ama unaweza kushusha ama kuandika comment yako hapo chini na kusema kitu gani ambacho utakuwa unafikiria, na sisi tutajua jinsi gani ya kufanya. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kudrop comment yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kuziweka tena katika media yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends. E bwana, WeAreLiveOnTrends.